Yes, tuko live kupitia Gubiko Online TV, lakini pia tuko live kupitia Line Plus TV. This time around tuko hapa kama ambavyo unaona, tuko katika eneo la airport kwa ajili ya kuweza kumpokea Janjaro ambaye baadaye baadaye hivi atakuwa na show maeneo fulani hivi pale Atugimbe, sivyo? Ngoja tubonge naye story mbili tatu hapo ili tuone inakuwaje au inakuwa nini. Bwana, mambo vipi mzee?
Se fresh sana brother.
Kwanza pole sana na uchovu wa safari.
Mimi nadhani tushukuru kwanza nimefika salama, hali ya hewa ni nzuri au sio bana eh? Nafurahi kuwa Mbeya na kiukweli leo ni siku kubwa sana.
Hii ni mara yako ya ngapi kufika Mbeya?
Mbeya nimekuja mara kadha wa kadha, lakini hapa katikati sijaja muda, sijaonana na hii jamii ninayoenda kuonana nayo muda, na yametokea mengi katikati. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana vya leo.
Watu wamekuwa na kusubiri kwa muda mrefu sana, kwa sababu tangu wamesikia kwamba Janjaro anatia miguu pande hizi hapa, wamekuwa na hamu kubwa. Unawaahidi nini kile ambacho kinaenda kutokea mida baadaye baadaye?
Kama inavyojulikanaga sisi hatuna makazi mabovu, watu wataenjoy. Kikubwa natarajia kuona watu wengi, natarajia kuona nguvu kubwa pale. Mimi nadhani nilichowaletea ni kitu kizuri.
Kuna surprise yoyote wajiandae nayo?
Of course, kwa sababu hii ni Mbeya, unajua Mbeya ni mkoa ambao nilikuwa nikiutembelea toka nikiwa mdogo, toka naanza kufanya shows. Kwa hiyo ni mkoa ambao mimi huwa na ufeel nikiwa hapa. Na huwaga napokelewa vizuri kama nyumbani.
Of course, lakini pia swali la kizushi. Janjaro ameanza muziki muda mrefu sana, tangu yuko chalii mdogo mpaka leo, na ameweza kumaintain hiyo status. Siri kubwa ni nini hasa?
Mimi nadhani nidhamu tu katika kazi. Nidhamu, kufanya delivery nzuri, communication skills, vitu vingi sana vina kipaji. Ujue sasa hivi ni namba 9 huko. Kuna vitu vingi sana vilivyo wewe uwe wewe.
Poa bana. Huyo alikuwa Janjaro, so baadaye baadaye nini tugimbe pale, kutakuwa kuna happen kinoma noma. Hakikisha tu upange kukosa mwanangu, au sio? Bwana, neno moja kwao.
Ndaga ndaga ndaga, tukutane.